Mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kukaribisha, karibu ukaribie 2020 hiyo. Tupo tena. Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kuona 2020. Ni bahati sana kwa sababu kuna watu wengine waliona 19 19, 18 18, 17 17, 15 15, 16 16, 14 14, 12 12. Sisi tumeona 20 20. Sidhani kama kuna mtu ambaye wa 20 20 ambaye ataiona 21 21. Sijui labda kama Sunday Temba kompyuta kule au Dizo kama mtu ataiona 21 21. Kama kawaida, lete kazi yako hapa. Mfumo ni ule ule, lete kazi yako, lete getini pale, iweke pale, andika jina lako, namba yako ya simu, tutakupigia simu uje hapa. Usinitafute mimi wala producer wangu Sunday Temba kompyuta. Wewe lete tu kazi yako, kiduku, gospel, taarabu, dufu, R&B, dansi, danso, ngoma ya asili, wewe tuletee reggae, raga. Hapa sisi tutakutendea haki. Hatuangalii umri wako, ukiwa na mwaka mmoja, ukiwa na miaka 100, wewe huna haja ya kudanganya umri. Wewe tuambie umri wako tu, sisi hapa wala hatukuulizi. Utakuja tu kufanya kipindi. Mwaka jana tuliwaambia watu kuhusu matapeli. Unatoka kwenye kipindi, unapigiwa simu na mtu, bwana mimi naitwa fulani, mimi naitwa Zomboko, sijui mimi naitwa Dizo, sijui mimi naitwa nani, anakudanganya. Wewe ushatoka hapa umekuja kuomba msaada, alafu mtu naye anakwambia umtumie hela, unatakiwa ujiongeze. Wewe unataka hela, alafu mtu anakwambia umpe hela, haiwezekani. Kwa hiyo mtapokuja hapa mtulize akili zenu ziwe timamu kabisa. Unapopigiwa simu basi usiwe na mapepe au usiwe waruwaru, watu watakurarua. Kama kawaida na wageni hapa, karibuni katika studio za ITV.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Kifo, natokea Musoma.
Unatokea Musoma. Kwa hiyo umetoka Musoma umekuja kwenye Hawavumi Lakini Wamo.
Yeah. Ah, Vumi lakini wamo. Ndio.
Sawa. Unafanya muziki gani?
Mimi nafanya Bongo Flava na hip hop vile vile nafanya pia.
Hebu tupe kwanza ladha.
Wanaume feki yao wanawatesa mademu, sio marijari yao wanaopiga wanawake. Mwanamke apigwi bwana we, mwanamke ateswi bwana we, anatulizwa kwa mapenzi, mapenzi, yeah. Mwanamke apigwi bwana we, mwanamke ateswi bwana we, anatulizwa kwa mapenzi, mapenzi, yeah. Ona anapata shida peke yake na mimba yake, sawa, imani yake pia na bwana wake, mlaniwe, laana ziwafikie mnaopiga wanawake. Najua thamani ya mwanamke bwana we, acha nimbembeleze kipenzi changu we. Wanaume feki yao wanawatesa mademu, sio marijari yao wanaopiga wanawake.
Musoma.
Yeah.
Musoma wao unafanya kazi gani sasa?
Musoma mimi ni mfanyabiashara mdogo.
Unaweza kuishi Musoma kwa muziki? Yaani unakuwa mwanamuziki afu unaishi Musoma.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu eh?
Haiwezekani ndio.
Kwa mfumo wa muziki Musoma ukoje?
Kule mziki tunafanya tu, yani mziki unafanyika tu, naona hauna maana yoyote, unafanyika tu.
Kwa hiyo ili uwe mwanamuziki mkubwa utoke uje.
Utoke ya, na kutembea huku nimeona ni kuzuri kwa sababu unakutana na changamoto nyingi nyingi ambazo zinaweza kusababisha kwa kwenye nafasi nzuri.
Kuna mwanamuziki wa Musoma ambaye yupo Dar anafanya kazi ya muziki.
Kuna Best Nasso, kuna Lil Jofu, ni watu ambao wanafanya vizuri kule na huku tunawasikia. Na sasa Best Nasso na ndo anatumotivate kwa kiasi kikubwa sisi kutoka kule kuja huku.
Sawa.
Yeah.
Haya, Musoma, huyu jamaa ametoka Musoma amekuja kwenye kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Nakumbuka Musoma zamani kulikuwa kuna mwanamuziki ambaye alitoka Musoma, alikuwa anaitwa Jerry Nation Dudumizi, mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana wa muziki wa dance ambaye alifanya vizuri sana mpaka anafariki. Alikuwa yeye mpaka amefariki akiwa star. Umeanza muziki wewe mwaka gani?
Mimi nimeanza muziki mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah, mwaka jana. Ndio.
Siku zote ulikuwa unafanya nini mpaka uanze muziki mwaka jana?
Ni nafasi tu, nafasi ilikuwa haijapatikana nzuri ya kufanya muziki huo, kwa sababu muziki unahitaji nafasi kubwa sana. Uwekeze mawazo yako na kila kitu ndo uweze kufanya vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa na mawazo gani ambayo yalikufanya usiingie kwenye muziki?
Bado kwa kuna mamangu alikuwa amefariki, kwa kile kitu kwa inaniumiza sana. Nilikuwa naona jinsi gani niingie, lakini bado nikawa na mawazo sana.
Nani alikushawishi uingie kwenye muziki?
Nay wa Mitego. Na hasa nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana naye yule bwana. Ni bosi, ni tajiri yule bwana, ni mwanamuziki mkubwa pia, na ni mtu ambaye ananishawishi kwa kiasi kikubwa sana mimi kufanya muziki huu. Nafikiri nikiwa kwenye usimamizi wake, nakumbuka mwaka jana huo wakati natoa nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Baba Yaga. Ile nyimbo nilimuimbia yeye, na kutokana na uwezo tu mdogo haikuweza kumfikia vizuri. Lakini nasikia taarifa alizipata, lakini sijaridhika na zile taarifa, ndio maana nimemfuata huko.
Sawa.
Yeah.
Ushakutana naye?
Sijawahi kuonana naye, namuona kwenye show tu huko anapita mikoani.
Hapa Dar es Salaam umekuja sasa, juhudi za kumtafuta?
Ndio, na ndio maana nikaona nisihangaike sana, nianze kupitia The Super Brand huko ITV ili iwe njia rahisi, lakini nikitoka hapa pia nitafanya process za kumpata yule bwana. Yeah.
Sawa. Haya bwana, huyu bwana yeye anasema amekuja kumsaka pamoja na kuja hawavume, lakini amekuja kumsaka Nay wa Mitego. Mawazo yake anafikiri mwenyewe kwamba akimwona Nay wa Mitego njia yake itakuwa nyepesi. Ni sawa, unajua kila mtu anawaza cha kwake, na unaweza ukawaza kitu kikawa ndio hicho hicho Mungu amekuongoza ikawa imenyooka. Umesema umetuletea wimbo gani hapa?
Nimeleta nyimbo inaitwa Mimi Mwenyewe. Ni nyimbo ambayo nimeshoot video na ni nyimbo nzuri, inaweza kusikiliza kwa mtu wa aina yoyote yule, bibi, babu, kijana. Ni nyimbo nzuri na mashairi mazuri pia yanavutia pia.
Inaitwa Mimi Mwenyewe.
Inaitwa Mimi Mwenyewe
Mtazamaji wa ITV Super Brand, kula chuma hicho, Mimi Mwenyewe kutoka kwa
kwa Juma Kifo African Death kutoka Musoma.
Nilisema na wadau tuuze tizi tuondoke wote, nikamwambia Nay amdisi msodoki achomoke atoke, na shetani dudu baya anadai tizi ni ya kwake yote. Nilimsi dogo aje ajipime nguo zangu zote, umaarufu wa kutosha upo Bongo, patalaka bambe usinune, na nyota ya baraka ipo Kongo, ila ya kishoka Tarime. Viongozi wa dini wameniita, wameniambia kijana una nyota ya vita, wakaniombea. Huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo ni mimi mwenyewe. Niliyemshauri Lipumba sikate tamaa, Mrisho Mpoto ni mjomba nilivyokwenda da
Atapata viatu akanipa
Kibinda koi koi kambali, una nyota ya wema na umetumwa Nazari. Hizi ndo habari za watu wenye pesa tu, pundeni mali, mkifa mtaulizwa juu kwamba wewe ni nani, babako ni nani, mbona mwendani kule duniani, anekujua nani, mbono julikani.
moto kifo.
Habari nzuri nzuri tu za aina yake, shikamoo gwata. Ukipata pesa hesabia mate ya amorapa. Viongozi wa dini wameniita, wameniambia kijana una nyota ya vita, wakaniombea. Huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo ni mimi mwenyewe, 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 huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo ni mimi mwenyewe, huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo ni mimi mwenyewe. Habari nzuri nzuri tu za aina yake, shikamoo gwata. Ukipata pesa hesabia mate ya amorapa.
Naam, tumeuangalia wimbo wa Juma Kifo kutoka Musoma unaitwa Mimi Mwenyewe.
Mimi Mwenyewe.
Tumeuangalia wimbo, siku zote nawaambia muwahukumu hawa kutokana na sauti na uimbaji wao, lakini msiwahukumu kutokana na labda video zao. Ndio kwanza wanaanza, hawana video zile kali kubwa za bei mbaya, za kwao ndio hizi hizi za kawaida. Kwa hiyo tuwaangalie, tuwatoe hapa walipo na kuwafikisha kule wanapohitaji kwenda. Mzee mzima, unaitwa nani?
Naitwa God Love Gosbert.
God Love Gosbert. Unafanya muziki gani?
Gospel.
Gospel.
Yes.
Kijana wewe, kwa nini umeingia kwenye gospel?
Kwa sababu kutokana na mazingira nilolelewa na nilokulia, nilijikuta na wito wa kufanya kitu kama hichi.
Hata wanamuziki hao wanafanya muziki mwingine nao walilelewa malezi hayo hayo unaosema wewe, na wakaingia kwenye muziki mwingine wa Bongo Flava.
Yes, ndio. Lakini mimi nilijikuta na wito wa kufanya gospel. Yeah.
Sawa, bado mdogo wewe. Huwezi ikatokea siku ukang'oka kule ukarudi huku kwenye muziki wa Bongo Flava au dance au nini?
Hapana. Sitegemei.
Kwa hiyo umeamua usimame hapo hapo.
Ndio.
Umetuletea wimbo gani kwanza?
Inaitwa Mapito.
Mapito. Safari yako ya muziki mpaka kutuletea Mapito, ulianzia wapi?
Mimi nilianza toka shule. Kwanza baki nyumbani kabisa chache tulikuwa tunafanya mazoezi, tunaimba kwenye kwaya ya kanisa. Lakini baada ya hapo, baada ya kumaliza sekondari nimetulia, sikuwa na haraka ya kufanya kazi. Lakini official mwaka jana ndo nimeingia studio kurekodi.
Kwa hiyo umerekodi nyimbo ngapi?
Sasa hivi na album audio, lakini video ni moja.
Kwa hiyo una video wimbo mmoja, audio tayari kila kitu.
Na audio album, yeah.
Sawa. Muziki wa gospel nao mgumu vile vile kama ulivyokuwa muziki mwingine, kwa sababu sasa hivi wanamuziki wa gospel wapo wengi sana, wanafukuzana tuseme na Bongo Flava.
Yeah.
Kuna ugumu gani ambao unauona ukiondoka huo safari yako itakuwa nyepesi sana?
Mimi nahisi ugumu ni kwamba kutojiweza kifedha. Ya labda nikipata mtu wa kusupport kitu ninachokifanya, na natumaini naweza kufika mbali zaidi.
Unafikiri wanamuziki wote waliotoka walitoka kwa sababu ya uwezo wa kipesa?
Ukiangalia pesa ni kila kitu. Hakuna kazi inayoenda bila pesa.
Sawa, ndio tuseme ukiwa mwimbaji mzuri afu huna pesa, kwa maana hiyo huwezi kutoka. Na ukiwa hujui kuimba afu pesa unayo utatoka.
Hapana. Yaani pesa ina mchango wake na pia kipaji kina mchango wake. Kwa kipaji kama kipo na pesa lazima ita kibusti kionekane. Lakini kuna mwingine anaweza kuwa na hela hana kipaji, ndio hivyo ataishia katikati. Yeah.
Sawa. Hebu tupe kwanza sauti, watu wakuangalie na wakusikie. Lete maneno kwanza.
Nina furaha hata kikubwa nikikosa, ninaridhika na kile ninachopata, nazidi kusubiri, sitoweza lalamika kwa Mungu juu ya hizi tabu zangu, nitaingoja sana kesho yenye bahati yangu. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sari unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu.
Unaitwaje huu wimbo?
Shukrani.
Shukrani. Na ndio wimbo ambao umeuleta hapa.
Hapana, huu ni
Wimbo ambao unataka tuucheze unaitwa Mapito.
Mapito. Yeah.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, angalia wimbo huo unaitwa Mapito kutoka kwa
God Love Goes Best.
Kikubwa nikikosa, naridhika na kile ninachopata, nazidi kusubiri, sitoweza lalamika kwa Mungu juu ya hizi tabu zangu, nitaingoja sana kesho yenye bahati yangu.
haya.
Hizi shida ninazopitia jua ni za muda tu, anakuja msaidizi, mtetezi wangu ni yeye aliyeniumba mimi kwa mfano wake, na tena
Amenifanya mimi niwe chombo cha sifa.
ni yeye
Anayejua siku ya kubarikiwa kwangu, kiganjani mwake ameandika jina
na tena Mapito, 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 oh, napitia. Ni mapito, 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 ni mapito haya napitia. Kidogo nakata tamaa, unamsahau Mungu wako. Majaribu ni kipimo cha imani yako. Jipe moyo mama, kaka, baba, hata dada, wewe ni wa thamani, hivyo futa chozi usonge mbele. Ni yeye aliyeniumba mimi kwa mfano wake, na tena amenifanya mimi niwe chombo cha sifa. Ni yeye anayejua siku ya kubarikiwa kwangu, na tena kiganjani mwake ameandika jina langu. Ni mapito, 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 oh, napitia. Ni mapito, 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 ni mapito haya napitia. Sisi ni mabalozi, mabalozi wa Yesu, tusimruhusu shetani kukaa katikati yetu. Haleluya! Mungu akiunganisha hakuna kutengua, baraka zako zitamiminika mpaka watakushangaa. Ni yeye aliyeniumba mimi kwa mfano wake, na tena amenifanya mimi niwe chombo cha sifa. Ni yeye anayejua siku ya kubarikiwa kwangu, na tena kiganjani mwake ameandika jina langu. Ni mapito, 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 oh, napitia. Ni mapito, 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 ni mapito haya napitia. Umelala njaa, ndugu wamekukimbia, shuleni umefukuzwa, mwite Baba ndiye msaada wako. Usilie baba, futa machozi mama, siku yako yaja, nawe utafurahi.
Naam, tumeuona. Kama ninavyowaambia, msiwahukumu hawa wasanii ambao wanaanza kutokana na video zao, mwahukumu kwa sauti na uimbaji wao, kwa sababu video zao bado zinakuwa za kiwango cha chini kutokana na uwezo wa pesa zao. Hawawezi kurekodi wimbo mkubwa sana, japo unajua mimi nimegundua kitu kimoja, kama kuna kasumba hivi, wimbo ambao wewe umeutengeneza huo na video yako hiyo hiyo na sehemu hiyo hiyo, location yako hiyo hiyo, aende afanye pale Diamond. Ukitoka watu watasemaje? Watu watasema bwana Diamond katoa bonge la wimbo, katolea Manzese sasa hivi hivi hivi. Umeelewa eh? Wimbo ule wa Diamond ambao sasa hivi unatamba Ubabalao, urekodi wewe, uimbe vile alivyoimba, ukiutoa watu watasema ah, wimbo gani ule sasa? Umeona eh? Kwa maana hiyo msanii ambaye anaanza ana kazi kubwa sana ya kupambana, kwa sababu yule ambaye kishatoka kila kishakuwa na washabiki wake, kila anachotoa, hasa washabiki wanaoshindana, mfano kama Alikiba na Diamond, hao wana support moja nzuri sana, kwa sababu washabiki wa Alikiba wimbo wote atakaotoa wao ni mzuri, washabiki wa Diamond wimbo wote atakaotoa ni mzuri.
Ndio, ndio.
Kwa maana hiyo wale vyovyote wanavyofanya wao waishatoka, ila nyinyi ndio mnatakiwa mpambane, mfanye kazi kweli kweli, ili mtu mpaka akuelewe. Na matoleo mapya siku zote yanakuja, watu wanatakiwa wavuke. So unaona kuna kichwa kinaitwa Harmonize, naye anatishia ule ufalme wa Messi na Cristiano Ronaldo. Wewe unafanya muziki wa Bongo Flava kama na ndio Bongo Flava hiyo, si ladha tu za nyumba za Tanzania hapa.
Ndio, Bongo Flava na hip hop pia nafanya. Ndio, ndio.
Hip hop unafanya unaenda Marekani, si unaifanyia hapa hapa Bongo.
Ndio, ndio. Hapa hapa Bongo.
Ndio Bongo Flava yote hiyo. Unafanya hiyo Bongo Flava na upo Musoma. Kwa maana hiyo sasa uko tayari kuja Dar es Salaam sasa.
Ya, nipo na nimekuja rasmi kufanya kazi. Ndio.
Kwa hiyo hapa sasa unaishi kwa huo muziki.
Ya, naishi kwa huo muziki.
Unaishi vipi kwa huo muziki hapa Dar es Salaam?
Na kazi nyingine pia nafanya. Ndio.
Sawa. Ushaingia Dar es Salaam, ushaliona jiji. Utamudu unafikiri kukaa Dar es Salaam? Au kuna changamoto gani ambazo umeziona zikiondoka hizo unaweza ukafanya muziki vizuri hapa Dar es Salaam?
Mazingira labda yanakuwa ni mageni tu, lakini hakuna changamoto aina yoyote. Tunavyokutana navyo kule huku ni vile vile, sema tu mambo yanabadilika huku.
Sawa sawa, nimefurahi sana wewe kidume. Hapa utapaweza. Mtazamaji, umemuona huyu bwana kutoka Musoma. Hapa atapaweza vizuri sana kwa sababu anakwambia kule na hapa sawa tu. Uchangamfu wako ndio mipango yako. Kwa hiyo utapochangamka wewe ndio utapofanya vizuri katika kazi yako ambayo unaifanya. Kuna changamoto nyingine ambayo watu mnasema, wenyewe wasanii mnasema kwamba mnabaniwa sana na vyombo vya habari. Lakini hapa si hivyo. Umekuja unafanya kipindi cha muda mrefu, unazungumza nini kuhusu vyombo vya habari ambavyo mnahisi nyinyi kama mnabaniwa, mnataka vifanye nini?
Cha msingi wangetuachia tu wasanii ambao bado hatujafika mahala popote, manake ni mwanzo. Na mwanzo wanasemaga mwanzo unakuwaga mzuri au mbaya kutokana na jinsi wewe utakavyoenda, lakini vyombo vingine vya habari ambavyo vitakuwa vinabania wasanii wachanga na wanakuwa wafanye vizuri.
Sawa sawa. Kuna mwanamuziki kijana wa gospel, nafikiri unamfahamu, ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Nani?
Good luck.
Ehe, ushamtafuta?
Hapana.
Kwa nini mnaogopa kutafuta watu ambao wamefanya vizuri katika ile fani yenu? Ili mtafute hata kwa pesa, kwa gharama, kwa maana sio umpe yeye. Ukisikia kuna sehemu anaenda kufanya show, nenda kalipe kiingilio, tumbukia mle, alafu mfuate, mwambie baba, mimi sikuja kwenye show hii kuangalia show, mimi nimekata ticket kwa ajili yako wewe, nisikilize.
Ndio.
Muaulize umepita njia gani, vipi. Si umeona yule basi mwana mwimbaji wa gospel, umeona ameteka na ni kijana.
Ndio. Yeah.
Nafikiri hata wewe unaweza kuwa unatafuta njia aliyopita yeye vile vile.
Yes, yeah, ni njia mojawapo ya kumfikia. Mimi niliamini kwamba siwezi kwenda mikono mitupu, lazima niandae kwanza msingi. Ya, kwa sababu nikikumbuka siku za nyuma sana, niliwahi kumpigia. Akaniambia Wakristo tunaamini katika yeye atutie nguvu, kwa hiyo niendelee kuamini kwamba ipo siku nitakuja kumfikia. Na ndio maana nimeweka juhudi nifanye kazi kwanza.
Sawa sawa. Kwa hiyo uliweza hata kuongea naye japo kwa simu.
Live kwa simu nimeongea naye.
Kwa simu si ndio kuongea naye, mtu kuongea naye tu.
Ya,
Ukikutana naye uso kwa macho kwa simu. Tena kwa simu unaweza kuongea vizuri kuliko kukutana naye uso kwa macho, unaweza kutaka kumuogopa.
niliongea naye kwa simu.
Sawa sawa. Hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi lakini wamo. Unazungumza kilichokuleta, unataka nini kwa Watanzania wakusaidie nini? Funguka sasa. Hata ukitaka mke, wewe funguka.
Ya, ndio Watanzania mnaonitazama sasa hivi, mimi naitwa Juma Kifo, African Death, natokea Musoma. Ya, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya muziki na ndicho shughuli hasa ilionileta huko. Lakini ukiachilia mbali kwamba ni alionileta pia ni Nay wa Mitego, nitamfuata kwa muda wangu, nikipata muda nitamtafuta Nay, nitaenda kuzungumza naye, lakini naomba Watanzania mnipokee mwenye uwezo wa kunisaidia kwa sababu na ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa.
Sawa sawa. Nyimbo zako zipo kwenye YouTube.
Ya, zipo YouTube Juma Kifo.
Mtu anakupataje? Hii akiandika tu. Na mitandao mingine ya kijamii huko unapatikana vipi?
Na ukiandika Juma Kifo pote, yani ukiandika Juma Kifo umenipata. Ya, ila nyimbo ya nilomwandikia Rais Magufuli kidogo inakuwa tofauti, unaiandika CCM moto, Juma Kifo pia inakuja, ni wimbo mzuri sana, unaweza kusikiliza vizuri.
Kwa hiyo umemtengenezea wimbo Rais Magufuli.
Nimemfanyia Magufuli, ndio pia huko YouTube.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Umemwona kijana huyo Juma Kifo ametoka Musoma, ameingia kwenye jiji la Dar es Salaam aje kupambana. Sio yeye wa kwanza, kuna mtu alikuwa anaitwa Jerry Nation Dudumizi, alitoka magereza Musoma akaja magereza Dar, akaja kuwa mwanamuziki mkubwa sana. Nafikiri watu wengi wanaifahamu Bibi Makulata yeye, halo Makulata wewe, nakutafuta sikuoni bibi, katika darubini sikupati, ni umbali gani ulipo nijulishe. Ndio Jerry Nation Dudumizi huyo. Umenipata vizuri eh? Huyo wa Musoma kama wewe. Lakini yeye mwenzako alikuwa mwanamuziki mkubwa kweli kweli na alipambana sana. Tunaendelea kwenye funguka yetu. Pona mzee mzima hapa. Haya, funguka. Kitu gani unataka Watanzania wakufanyie?
Naitwa Godlove Gosbert kama nilivyowaambia. Mimi ni mwanamuziki wa Injili. Naomba support yako kwa ambao utapenda kazi zangu, unaweza kushirikiana na mimi katika udhamini ili niweze kufikisha mbali kipaji changu na huduma hii ya YouTube. Unaweza kupata nyimbo zangu, unaandika Gosbert Godlove Mapito, kwa sababu ndo nyimbo mpya iko YouTube sasa hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Sawa sawa. Namba yako ya simu?
06 21 31 81 69.
Sawa sawa. Na wewe namba yako ya simu?
07 43 47 09 29.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand, hii ni habari ya dunia 2020. Tumekuja tena kwa kishindo. Kufikia hapo tunafikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Usiondoke, sehemu ya pili inakuja. Baada ya kutoka vijana hawa, wanakuja tena vijana wengine mahiri kabisa. Mimi nawashukuru sana. Safari njema. Poa. Na mtazamaji wa ITV, tumerudi kwenye sehemu yetu ya pili ya Hawavumi Lakini Wamo. Hawa ni waghani wa kasida. Na siku zote tunaongea jamani, leteni kasida, watu wa kasida njooni, lakini wamekuwa kimya sana. Lakini leo tumepata bahati, wamekuja. Hata mimi wamenifanya hata ni noe koo langu. Inang'ara pasi kifani, inang'ara pasi kifani, hiyo nuru ya mtume huwezi kuitambua kwa usiku na mchana. Naam, karibuni.
Asante sana, asante sana, asante sana. Vita vita,
Vita kweli kweli.
Karibuni jamani katika studio za ITV.
Ndio.
asante sana.
Shekhe wewe ulishawahi kuja?
Hata bwana ashakuja mara ya kwanza, lakini ya pili ndo alikuwa yuko Msumbiji, Maputo.
Hata huyu bwana La, ndio wakati huo ulituambia uko Msumbiji. Sawa. Msumbiji ulikwenda baada ya kutoka hapa.
Naam,
Kuonekana ITV na kwenda Msumbiji, kuna vitu ambavyo vilikusaidia kwa kuonekana hapa tu.
sehemu ambayo nilikwenda mimi ITV haionekani.
Sehemu ipi?
Nilikwenda Maputo.
Maputo. Maputo.
Yeah.
Kwa hiyo Maputo na kuna sehemu nyingine huku inaitwaje ambayo Watanzania wengi wapo?
Kuna Mocímboa, Pemba, Palma, yeah.
Pemba. Sawa sawa.
Huko kidogo ndo watu wanaangalia ITV na nini.
Sawa sawa. Ulienda Msumbiji baada ya kutoka hapa. Msumbiji ulikaa muda gani?
Kwa sababu sio mara ya kwanza, nilishakaa mwaka, nilishakaa kama miezi 6, miezi 7, kwa sababu mara kwa mara huwa naenda.
Sawa. Umejifunza nini kwa Msumbiji na hapa? Umepata kitu gani kwenye kazi yako ambayo umekwenda kwa ajili ya kasida? Tofauti gani ambayo ipo kule na hapa Tanzania?
Tofauti iliyokuwepo kule, nikizungumzia mji ambao nimekwenda mimi, masala haya kwanza ya kasida, mji ule hakuna. Hata hapo nilipokwenda, na maana ni sisi tu ndio ambao tulikuwa tunafanya masuala ya kasida na nini.
Kasida.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo nimejifunza ni vitu vingi sana. Lakini masuala ya kasida kule wenzetu hawana, isipokuwa dini ipo, watu wanafanya mambo yao mengine ya kidini, lakini masuala ya kasida hayapo.
Wewe wamekupokea vipi sasa?
Wamenipokea vizuri, wamenipokea vizuri, na kuna baadhi ya kaswida niliimba kwa lugha yao. Wameipokea vizuri kaswida ambayo ilikuwa inazungumzia amani katika mji wao. Kwa hiyo wamenipokea vizuri tu, na vijana walikuwepo nikawa nawafundisha fundisha. Kwa baada walivyoona ile hali, wengine wakapata hamu nao wakawa wanafanya kupitia mimi.
Kwa hiyo umeacha wanafunzi wengi kule.
Nimeacha baadhi ya wanafunzi, nimeacha nimejifundisha
Wa kule kule au uliotoka nao huku?
wa kule kule.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya miaka 5 6 utakuwa umetengeneza kitu kikubwa sana kule.
Kabisa.
Sawa. Mzee mzima.
Naam.
Haya, mmetuletea nini?
Leo tulichokileta, tumeleta kaswida ya amani.
Amani.
Watanzania barani na visiwani twahitajia amani. Na pia tutatambulisha nyingine ambazo zinakuja kama Naacha Maovu, una Dunia Da, ni vitu ambavyo tumeshaviandaa, bado tunahitaji nguvu ambayo tunaikusudia ili tuweze kuvitoa, kila mtu apate kufaidika kwa kupitia hizo.
Sawa. Ulikuja hapa,
Ndio.
umevuna chochote kile baada ya kutoka hapa? Sio kuvuna, sio maana ya pesa. Maana mtu ukimwambia kuvuna akili yake pesa, nitakuja kukuomba. Kuvuna hata ukiwa na washabiki tu ni kuvuna. Tunasema ulivyokuja kwenye kipindi hapa, kuna kitu ambacho unaona wenzako wasiokuja wanakikosa.
Wanakikosa kwa sababu mpaka sasa nilipata mashabiki mbalimbali kama huko alikozungumzia bwana Msumbiji, kuanzia Mocímboa na Kala, Mpula na Mpula huko sehemu na zingine hizo, wengi sana ambao wananipigia simu kwamba bwana, mbona tumeona kimya mpaka leo ile ile moja. Na sehemu za kaskazini huku kuanzia Moshi, wapi Kilimanjaro, Singida na kuendelea na Mwanza, wanahitaji kuona nini ambacho tunakifanya, lakini kwa sababu bado hatujapata nguvu, watapata hivyo hivyo kwa udogo udogo ambao tuliokuwa nao. Tutajipanga kidogo, tunatoa, lakini tunachohitaji kwamba tulikuwa tunahitaji tutoe vitu ambavyo kila mtu atatizama hichi, atatizama hichi, atatizama hichi, atafaidika. Lakini kwa sababu nguvu imekuwa ndogo, ndio maana tunakwenda kwa kujikongoja sana.
Nguvu gani ndogo?
Nguvu tunachohitaji, tunahitaji mtu ambaye wa kutusimamia katika kazi yetu. Tupate video, tupate mavazi, tupate sehemu za kufanyia location za kufanyia video zetu, na studio ambazo za kuweza kufanyia kazi, kwamba sehemu zote zinahitaji mahitaji. Kwa hiyo mahitaji yamekuwa madogo sana kwetu, na ndio maana tunakuwa tunaji mwendo wa jongoo, unajua. Lakini vitu vipo na uwezo upo wa kufanya hivyo vitu.
Sawa sawa. Basi itabidi tuchoke kuwaomba watu wa kukusaidia.
Ndio.
Maanake kwenye kuomba msaada sio unaamrisha, unaomba msaada hata uko unataka kitu gani, lakini lazima uombe tu.
Sawa sawa.
Hata wewe unataka msaada wako huo wa kutengeneza kasida, lakini hata ukimkuta mtu na hela yake anafanya kitu unaona sio cha maana, lakini vile vile unatakiwa umuombe kwa sababu si ya kwake.
Ndio.
Mtu hela yake anafanya anachokitaka. Ukienda lazima uende kwa taadhima kwenda kumuomba. Hata kama unataka hela, wewe unafanya, unaona unafanya kitu cha wema, mwenzako anafanya, mwenye hela yake anafanya kitu cha maovu. Uweze kwenda kumwambia bwana wewe baada ya kunipa mimi nifanye hivi, anakwambia tafuta yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si hapa tu katika kuwaomba watu kila mtu anafanya kitu chake, lakini na huku atukumbuke. Kuna mmoja alikuja hapa, yeye anasema aliona kitu cha ajabu, anasema mimi nimekuja hapa lakini mtu alionisaidia hakuwa Muislamu. Anasema hakuwa Muislamu, kavutiwa tu na kasida yangu, akaniambia bwana da, hiyo kasida bwana mimi nimeipenda sana, nitakusaidia kukutengenezea video nyingine. Kwa yale maneno aliyosikia hapa. Unajua kuna watu wengine wao huwa wanaangalia vitu bora, haangalii kitu bora kimefanywa na nani. Yeye kikiwa bora atakisaidia. Hiyo ya amani, hebu kwanza tupeni vitu sasa.
Watanzania
Watanzania barani na visiwani,
twahitaji
twahitaji amani. Watanzania barani na visiwani,
twahitaji
twahitaji amani.
amani
Amani ni kitu gani?
ni jambo
Ni jambo lenye thamani.
amani
Amani ni kitu gani?
ni
Ni jambo lenye thamani.
thamani.
Ukitaka kuivunja amani, tazama nchi jirani.
Ukitaka kuivunja amani, tazama nchi jirani, Kuivuja amani, tazama nchi jirani.
Haya, mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, umewaona hao. Kasida hiyo inaitwa Amani. Amani ya Tanzania. Mko watu wawili. Maana mkishakuwa mtu zaidi ya mmoja ni kikundi tayari. Kikundi kina jina au mtu anawatambua kivipi kwa wawili? Mmoja unaitwa nani? Hafidh.
Hafidh Jongo
Omar Mchadange
Sasa mtu kwa pamoja kasida anaita kasida ya nani sasa?
Mchadange,
anaandika jina Mchadange kwa sababu ndio jina ambalo liko limekaa mbele, lakini akiandika Mchadange atakuta
Kwa hiyo kasida ya kwako wewe umemshirikisha huyu bwana.
hapana, ni kazi yetu wote pamoja, isipokuwa ndio tumeandika.
tumeshirikiana kwa pamoja.
Haiwezekani kazi ikawa ya watu wawili ikaandikwa jina moja, hiyo hakuna.
Mwanzo tulitumia jina la Kaabi bin Zuhairi. Kikundi chetu kinaitwa Kaabi bin Zuhairi.
Na inatakiwa kama mna kikundi, si mna kikundi? Kwa hiyo msitangaze kikundi chenu. Unajua kutangaza kikundi hata kusaidiwa inakuwa rahisi. Kuna watu wengine wao misaada yao wanatoa kwa vikundi. Hata serikali wanakwambia ni mjiunge ili tuwape msaada. Misaada mingi ya kiserikali inatoka sana na vikundi. Utakuta kikundi cha kina mama, kikundi cha wajasiriamali hivi hivi hivi. Nafikiri itakuwa vizuri sana mtangaze kikundi chenu. Halafu kuna kasida ya Mchadange ya kwako hiyo, na kuna kasida
Jongo.
Hafidh
ya Jongo ya kwake, halafu kuna kasida ya kikundi.
kweli,
Itakuwa raha sana. Nafikiri tumekaa sawa hapo mawazo, lakini
nimekuelewa vizuri kabisa, uko sahihi
Sawa, mawazo mazuri.
changamoto, nafikiri kuna changamoto gani sasa mnaokutana nayo ambayo inakwamisha kweli kasida? Yaani unaona hiyo ikitoka tu kasida zitakuwa zinakwenda vizuri. Yaani ndio mnaona hiyo ndio changamoto kubwa sana.
kwa upande wetu.
Kwa upendo wenu nyinyi. Hata mnaweza kuzungumza hata kwa jumla, kwa sababu nyinyi mnawakilisha watu wengine ambao wanatutazama bwana.
Na hisi changamoto iliyokuwepo kwetu sie au katika upande wa kaswida, kwamba kwanza sisi wenyewe, sisi kwa sisi waimbaji, tuna kitu kimoja ambacho tukikiacha tunaweza tukafika mbali, kutokupendana kwanza. Hatupendani na hatupeani mawazo. Ni wachache sana ambao tunapeana mawazo, tufanye nini. Mmoja akibahatika kuwa na mtu wake amempata wa kuweza kumnyanyua kidogo, basi anakuwa yeye kama yeye. Hawezi kutoa fikra zingine kwa mtu mwingine kusema bwana huyu au fulani anahitaji kufanya kitu fulani. Au katika sisi wana kaswida, Dar es Salaam waimbaji wako wengi sana. Lakini wengine wanafikia mpaka hawafanyi chochote, wapo tu kutokana na yale mazingira yaliyokuwepo. Kwa kweli mimi na bwana tunajitahidi, lakini tunapata changamoto zilizokuwa nazo za kupata pesa kwenda studio, mpaka tujichange change kama mwenzangu aende Msumbiji arudi na mimi nipige pige, tukutane tunaingia studio. Tunafanya hivyo. Lakini kama tunakuwa na mtu anatumanage vizuri, tutaandika kaswida vizuri na tutafanya kazi vizuri. Lakini tuna mpaka tuingie katika majambo yetu, mimi nitoke kufundisha madrasa tena, nitakachokipata kule nikigawe mara hizi mara mbili au mara tatu. Nipeleke katika namna ya chakula, nipeleke kidogo mavazi na nipeleke kufanya kitu kingine ambacho labda kitanipa msukumo.
Nyumbani.
Lakini kwa kweli mpaka sasa hivi bado kaswida hazijanilipa. Na nikisema nikipiga mahesabu ya kaswida ambazo tumezifanya ni nyingi na pesa iliyonitoka ni nyingi, lakini kupata ile pesa ambayo hata robo rudi robo bado haijapatikana. Kwa hiyo tukipata mtu wa kuweza kutumanage vizuri na kazi ikawa katika kiwango ambacho kinachotakiwa, nahisi kwamba tutafikia malengo.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo mfumo ulivyo hapo naona ndio unaokataa hapo. Kuna taasisi kubwa kabisa za kidini hazina mfumo wa kusaidia watu wanaoghani kasida. Hamna taasisi yoyote. Taasisi zipo nyingi, kuna BAKWATA, hizo hazina mfumo huo.
Nasema taasisi zipo nyingi, lakini huu muundo wa kuanza kusaidia habari za kaswida nahisi bado, na kwa ninavyosema ni bado kwa sababu sijaona na sijasikia, kwa sababu mimi naongea mimi mwenyewe pia ni katibu wa vijana wilaya Kinondoni BAKWATA, lakini sijaona hicho kipengele bado, sijui labda kinaandaliwaje na kitatoka lini kwa kuweza kwamba hichi ni kipengele ambacho watasaidiwa na kaswida.
Bado na hizo taasisi zingine bado sijazifuatilia au hatujazifuatilia.
Kwa nini msipeleke nyinyi mapendekezo? Kwa sababu wewe unasema wewe ni katibu wa vijana wa wilaya Kinondoni.
Ndio. Wilaya Kinondoni BAKWATA.
Kwa nini msipeleke? Unajua kuna kitu kimoja nikwambie, mtu mwingine anapataga hofu kwa kusikia. Haendi msikitini, hahudhurii chochote, yani hafanyi ibada yoyote ile. Yeye hafanyi ibada yoyote, lakini anaweza kukaa kwenye basi siku au yuko kwenye daladala au kapita sehemu akasikia kuna kaswida inazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo ule mdundo yeye akausikiliza na yale maneno yakamsikia, yakamuingia, akatoka kule alipo akaingia kwenye, anaweza kuanza kuswali hata kwa kusikia kaswida tu kwamba bwana usiposwali kuna hiki kuna hiki, anaweza akasikiliza, kwa sababu ule muda wa kwenda sehemu za ibada hana,
Ndio.
muda wa kwenda sehemu yoyote inayohusu mambo ya ibada hana. Maana tupo bwana, kuna Waislamu wengine hajawahi kuingia msikitini toka azaliwe. Kuna Wakristo mwingine hajawahi kulijua kanisa, analiona njiani tu, hajawahi kuingia toka azaliwe. Wapo watu wana dini lakini hawajaingia. Sasa anaweza akapata hata burudani huko, akasikia kama burudani, halafu ikamvuta ile, akasema bwana mimi kweli nakosea, hii kaswida nimeisikia hii. Ndio kumbe inavyotakiwa iwe hivi. Akaingia. Kwa hiyo nafikiri zingekuwa nyingi, hata vyombo vya dini vingekusaidieni nyinyi ili mzitoe ziwe nyingi. Leo huyu atatoa ya amani, huyu atatoa ya kifo, huyu atatoa hivi. Kuna moja itamnasa mtu. Mnafikiri hilo si sahihi kufanyika?
Na ndio maana sisi tumekaa tukaona kwamba kaswida zetu nyingi sana tumeingia kwenye jamii, kama hiyo Naacha Maovu, Dunia Adaa, zote ni kaswida hata tukiziimba unajua kabisa kwamba mtu inamgusa. Zipo nyingi, kuna usia wa mama, kuna udugu, siku za ana kama faida hakuna. Zipo hizo na zote, kama ingelikuwa tumepata mtu naona watu wangestarehe sana na kila mmoja angepata ujumbe na angepata mafunzo kupitia hizo kaswida.
Video mnazo ngapi nyinyi?
Tunazo mbili tu, ni mbili tu video. Ile Muungano na
Ipi na ipi?
No.
hii hapa. Tuseme tatu muhimu.
Tatu. Zipo YouTube
Zipo YouTube.
zote tatu.
Zote tatu.
Zote tatu.
Ipi na ipi?
Kuna Muungano na Hongera Maharusi na ile nyingine na Amani.
Na hii hapa Amani.
Ngoja tuicheze Hongera Maharusi kwanza. Mtu anaweza kuiangalia hii akiona Hongera Maharusi naye akaamua aoe, kwa sababu kuna watu wanakaa na mwanamke miaka 5, 7, lakini akiona hiyo sasa, na mimi ngoja kwanza nioe. Tuiangalie, mtazamaji, angalia hiyo Hongera Maharusi kutoka kwa
Ka'b bin Zuhairi.
Hongera maharusi
Kwa maamuzi mazuri,
leo siku mahususi,
kwa furaha ya shughuli,
kwa nguvu zake Kudusi,
aongoze safari,
mumkwepe Ibilisi
kama na zake shari.
Mke kioo cha nyumba,
Mpe heshima mumeo,
saibu zikikukumba,
vumilia na mwenzio,
uchunge siri za nyumba,
usimwage kwa shogao,
mtangulize Muumba,
kila jambo toka leo
usikimbie kwa wakwe,
kulisema kila jambo,
mumependa ndugu zake,
nao watoto wa kambo.
Na mtazamaji, umeangalia kaswida hiyo Hongera Maharusi Kasida wametoa video yao, ndio basi kwanza nasema msiwahukumu kwa video, mwahukumu kwa sauti na uimbaji wao. Wameimba vizuri sana. Hapa bwana kuna sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi lakini wamo. Lakini kabla hatujafunguka nataka kwanza tucheze tena kasida nyingine ambayo mmekuja nayo inaitwa
Watanzania barani na visiwani.
Watanzania Barani. Haya, tuangalie video hii ambayo inaitwa Amani.
Bila ya kuwa na imani katika jamia, ni vigumu hata amani kuipata pia.
Bila ya kuwa na imani katika jamii, ni vigumu hata amani kuipata pia.
Katika wangu utafiti ambao nijifanyia, ili nielewe ni vipi nchi yetu ilikuwa. Katika wangu utafiti ambao nijifanyia, ili nielewe ni vipi nchi yetu ilikuwa. Hapo ndipo majibu thabiti mimi nikajipatia. Kuna kubwa sana tofauti kale na sasa si sawa. Hapo ndipo majibu thabiti mimi nikajipatia. Kuna kubwa sana tofauti kale na sasa si sawa. Ni amani walidhibiti ya kukuwa na ghasia, na ilikuwa huogopi muda wote kutembea, na umoja ulipanda chati katika yote jamia, na kukuwa na vizingiti kwenye jambo la kuoa.
Omba Mola tubariki, tupe alo sawa, amani izidi kubaki katika visiwa. Omba Mola tubariki, tupe alo sawa, amani izidi kubaki katika visiwa.
Malezi yenye udhibiti watoto walipatiwa, bila ya kujali ni wapi mtoto anatokea. Malezi yenye udhibiti watoto walipatiwa, bila ya kujali ni wapi mtoto anatokea. Jamvi moja watu waliketi chakula kujipatia, na hakuna mtu alobaki kwa siku kutojilia. Jamvi moja watu waliketi chakula kujipatia, na hakuna mtu alobaki kwa siku kutojilia. Na hapo upendo wa dhati kwa watu ukaenea, na amani ilo madhubuti nchini kazaga.
Na mtazamaji, umeona, umeangalia ile ya kwanza maharusi, umeangalia tena inaitwa Amani.
Na hapo
Kwa hiyo unaona kabisa hizi kasida jinsi zinaweza zikamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na utulivu.
amani ilo madhubuti.
Kwanza mipigo yake mizuri, alafu utulivu unaupata vizuri, unasikia kitu kinakuingia vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa watu wa kasida wana uwezo wa kutengeneza kasida nyingi sana, zile za moja kwa moja zinazohusu mambo ya dini kabisa ndani, na hizi zinazohusu mambo ya jamii vile vile nazo zinaweza zikatoka vizuri. Kuna sehemu hapa inaitwa Funguka. Fungukeni sasa. Nini kimekuleta? Nini Watanzania unafikiri wakikifanya kitakuwa kipo vizuri sana kwenu nyinyi, kitawatoa hapa mlipo, mtakwenda kule mnapohitaji kwenda?
Kilichotuleta hapa, tunaomba Watanzania ambaye ana uwezo, Mtanzania yoyote ambaye anaweza kutusaidia changamoto zetu katika suala la video, suala la kwenda studio pia.
Tunaomba atusaidie ili tuweze tukatoe video zetu. Tuna kaswida nyingi kama ilivyozungumzwa, lakini tuna changamoto ya kukosa uwezo wa kuzitoa katika video. Hatuchagui itikadi. Wakitusaidia katika hilo, nafikiri na sisi tutatoka katika hatua hii kwenda katika hatua nyingine.
Mnazipataje kasida zenu kwenye YouTube?
Na ukiandika Mchadange, Omar Mchadange, utazipata.
Wewe bwana, funguka yako tofauti na ya huyu, kwa sababu usiseme tena ya huyu. Huyu alisemaga wewe sasa utoe nyingine ili ipatikane faida Sheikh.
Funguka yangu mie,
Hata mke ukitaka Sheikh.
funguka yangu mie kwamba kwanza mimi ninaongea na uwezo mzuri tu kwanza wa kuimba la kwanza, na uwezo wa kukaa nikatengeneza kitu safi kabisa. Kwa hiyo naomba tutengenezewe tu hata sehemu za kufanyia ya majambo yetu, kama tunavyosema ni matamasha, wapatikane watu wa kuandaa matamasha ya kaswida, kutafuta vipaji vya kaswida.
Sawa sawa.
Waimbaji wako wengi wa kaswida, lakini inafikia mpaka mtoto anabadilika, anakwenda kuimba mziki, lakini hakukusudia, alikuwa anakusudia imbe kaswida na ana sauti yake nzuri ya kuimbia kaswida.
Yeye wazimu wake ni kuimba.
Ni kuimba tu katika
Sasa unapompa nafasi huku atabaki, kama huku apate nafasi atakuja huku ambapo anataka aimbe.
Kwa hiyo tunaomba tutengenezewe matamasha.
Sawa sawa, tuendelee.
Zipo harusi za maukumbini, sehemu kubwa kubwa, mtu unaweza kuandaa ukasema leo unahitaji au mwezi fulani unahitaji waimbaji wa kaswida wa kutoka sehemu mbalimbali, atoke Mwanza, Singida, Shinyanga, Mtwara, wapi, ili kupambanisha kutafuta kitu kiwe bora, kwamba tukizitengeneza kaswida ziwe bora zitakuwa bora. Tukipata watu wa kusimama tunaweza tukakuta tunapima mizani baina ya sehemu mbili, upande wa kaswida na upande huu. Pia kama inawezekana hata unaweza kutengeneza mashindano. Sisi tunataka watu watunyanyue, wanyanyue tasnia ya kaswida. Zipo tasnia zimenyanyuka kama gospel zimenyanyuka, zinafahamika na kweli watu wanapata namna fulani ya kuweza kujikimu katika majambo yao. Mziki umenyanyuka, tunashindwa nini hapa kwenye kaswida? Na ladha ya kuimba pia, ukitaka ladha ipo kwenye kaswida. Huwezi kumtoa mtu akaenda kuimba taarabu bila kutoka humu.
Ni kweli.
Wala huo mziki wenyewe pia bila kutoka humu au atakuwa mwimbaji. Hata ukimuuliza atakwambia tu na hii namba 1, sauti namba 1, namba 5, namba 6, lakini mtu wa kaswida ukimuuliza atakwambia bwana hiyo balawa hiyo, hiyo rasti, hicho kitu fulani. Ya mwisho nachokiomba, naomba kwanza ni muombe mdau aina yoyote, awe South Africa, awe Marekani, awe Mwarabu, awe nani, yani nchi yoyote ile ambayo ITV inafika, kaswida zetu mbili, naombi kaswida zetu mbili zi naacha maovu na dunia da na udugu siku za ana. Naomba tusimamie hizo kaswida tatu, ataona kitu gani amekipata, na ni kaswida nzuri. Na nilikuwa naomba ombi kwako kwamba hizi tuimbe hata moja au mbili, mistari miwili tu, ili hata mtazamaji anayetaka kutunyanyua aweze kutunyanyua.
Haya, twende tumalize kipindi.
Naacha maovu ya Rabbi, ninatubu kwako ya Rabbi, nilofanya kwa siri ya Rabbi na kwa dhahiri ya Rabbi. Naacha maovu ya Rabbi, ninatubu kwako ya Rabbi, nilofanya kwa siri ya Rabbi na kwa dhahiri ya Rabbi. Naomba tusamehe ya Rabbi, sirudi tena ya Rabbi, naomba nisamehe ya Rabbi, sirudi tena ya Rabbi. Mimi ni mja wako ya Rabbi, sina kitu kwako ya Rabbi, adhabu zako ya Rabbi mimi siziwezi ya Rabbi.
Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah.
Naam, mtazamaji wa ITV, umewaona Ustazi Jongo, Ustazi Mchadange, ni waghani wazuri sana wa kaswida.
Na siku zote nawaambia jamani, leteni kaswida zenu hapa, mtatendewa haki. Nikwambieni tu, niwaambie tu kwamba hapa ITV hakuna ubaguzi huu ambao mnaufikiria. Ukiwauliza hapa ITV wameletwa na nani? Hawa wameletwa na mtu anaitwa Sande Temba. Hawakupitia kwangu mimi. Uongo shekhe? Wamepitia kwenye mkono wa Sande Temba ambaye yeye ni Mkristo. Mimi nawashukuru sana kwa kuja. Mmefungua mwaka 2020 na msikae sana kwa sababu watu wa kaswida si wengi. Basi nyinyi mtakuja kadi mtachokipata nyinyi njooni. Mtachokipata kingine mje tuendelee, kwa sababu nyinyi mmeamua bana mpitie hapa, basi njooni mpite. Na nina uhakika kabisa kwa safari hii mtapokuja tena mtakuja kuzungumza nini ambacho mmekipata. Kufikia hapo mtazamaji, tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako mimi Rajab Zomboko na kuaga nakwambia usiondoke, endelea kuangalia ITV, kwani ITV na vipindi vingi na bora kabisa. Usisahau kwamba ITV ni habari ya dunia.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.